Yes, ndio.
Yeah, ni mtu anazaliwa nayo. Swali langu Sma kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Unadhani sasa Marekani na Israel kupitia hiki ambacho walikuwa wakisema kwamba wanataka, amezungumza hata jana kwenye speech yake mapema kabla ya kifo. Trump alizungumza kwamba tutahakikisha Irani haimiliki bomu la nyuklia. Wataharibu.
Hivi jamani, mpaka leo watu wanaamini hivyo? Nimesheka ushahidi mara ngapi? Netanyahu zaidi ya miaka 30 anaongelea nuclear, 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 nuclear. Sawa? Mpaka leo bado tunaamini kwamba wanaenda pale kwa ajili ya nuclear. Iran is not a direct threat kwa Marekani. Iran sio tishio kwa Marekani. Iran ni kikwazo kwa Israeli kwa sababu ya kwenda kufikia Pax Judea pamoja na kufikia the Greater Israel. Hiyo ndo shida ilipo. Marekani anatumika na hii inathibitisha nilichokisema, nikasema Israeli hawezi, hana mziki wa kupiga, hana uwezo wa kupigana na Irani wakiachwa mtu mbili, na tuliona kwenye 12 day war, na nilitabiri kabla ya hivi vita vitavuka wiki mbili, hana uwezo huo. Ndo maana baada ya kula kichapo alichokutana kwenye vita vya siku 12, this time kaenda yuko nyuma ya mgongo wa Marekani.
Oh.
Angekuwa na uwezo kama anavyodai, let's say Lebanon au Syria au Gaza,
Yes.
angeingia mwenyewe. Alichokutana nacho kwenye 12 day war, amejua mziki siwezi, kwa hiyo kamtanguliza
Mkubwa.
robot wake, kwa sababu yeye ndo ana control. Kamtanguliza robot wake, yeye yuko nyuma. Sawa? Kwa hiyo lazima tuelewe
Issue ya nuclear sio nanili.
yes, ya nuclear. Kwa hiyo issue sio nuclear kabisa. Yaani nuclear ni kisingizio na watu wote wenye akili zao timamu wanajua wamekuwa wanasingizia kwa zaidi ya miaka 30 na sio sasa. Unajua unaweza. Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni Facts and Logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.